Ndio Steve zinamwasha, anasema nataka hapa Kenya, yani tukizungumza ligi, hata kama uko wapi, uko kichochoroni, uko Lamu kule, sijui kunaitwaje, Machondoni, unaweza ukaangalia na ukapata. Sasa twende katika maelezo display. Sinafikiri uko tayari na mitambo yake na mitambo yako ndio tupate kufahamu vizuri sana.
Niko tayari.
Endelea tu, naanza wapi? Alafu itakuja kwenye
So kwanza unafaa udownload katika App Store na ama Apple Store. Una search tu TeamUp, alafu utapata hiyo logo yenye inaonekana hapo chini yenye nitafinya saizi.
Okay. Ndio.
So nikiclick nafungua application. Alafu sasa imetengenezwa kama social media ambapo watu wanaweza share photos, wanaweza share videos na wanaweza kuwa na caption. Sasa homepage inaonekana hivyo, ni social media
Pale na leagues, teams na feed, sio?
na feed pia.
Sasa zile ni baadhi ya timu.
Hizi ni baadhi ya watu wamepost, au ni fans au ni timu yetu. Hapo naangalia pia Mohamed Salah, kuna fan wa Mohamed Salah hapo amepost.
Oh. Ndio.
Mo Salah was pumped after winning the shootout for jana sasa.
Jana hiyo sasa.
So hii ni platform ambao fans wanaweza interact na fans wengine, wanaweza interact na matimu na wanaweza interact pia na ma sports organization pia.
Tamu sana hiyo. Itafanya msisimko kama ligi za La Liga na nini.
So hii ndo ni application ya kwanza yenye iko dedicated towards sports peke yake. Mtu hawezi kuja kutangaza vitu zingine, lakini ni sports peke yake, ni mchezo ndio mnakuja kuongelelea.
Michezo. Kama juzi tuliona polisi na KDF, maneno maneno pale mafans sasa watakuwa wanaingia mahali kama hapa, sio?
Banter zote zitakuja saa TeamUp. Sasa itatoka Facebook mahali penye kuna news nyingi na vitu nyingi unafanyika, so fans wote wanakuja wanapatikana sasa hapa sasa.
Okay.
O sasa kila mtu atakuwa na profile yake tu, kama every user ako na profile yake. Hapo chini mnaniangalia mimi, ndio hiyo profile yangu. Naweza view profile.
Pale ndio waweza mpata Bahaji pia na Bwana George.
So mimi natoka Uasin Gishu hapo, naona jina yangu ndio picha yangu. Alafu hapa chini naweza weka post zangu. Na pia kama niko na timu naweza weka timu zangu hapo, Syokimau FC.
So kama Ndio.
Naweza weka ligi zangu hapo, niko na ligi kadhaa. Naweza weka kama mimi ni mchezaji, stats zangu zitapia hapa. Mechi gani, mechi ngapi nimeshinda, mechi ngapi nimedraw, na mabao nimefunga, bao nimefunga.
Oh. Goal scored, Goal scored per match.
Yes.
Pale kuna yellow cards, red cards. Hii inamuuza sana mchezaji, itawasaidia upande wa wachezaji profile.
Itasaidia mchezaji. Mchezaji amekuwa huko chini kama venye George amesema, huko Kayole huko chini amefunga mabao 30 kwa Community League. Scout akiwa Europe anaweza jua. Media houses kama Zilizala Viwanjani wanaweza jua na kuja kumwangalia akicheza na kumhoji.
Kumhoji. Video.
Sasa mtu anaweza share videos pia.
Ndio, twende.
Unaweza share pia videos ukitaka. So kitu moja nataka kuonyeshana sana ni the very important feature kwa application ni the match management feature ya kuonesha venye mchezo unaweza weka ikuwe live. So hapo mimi nilikuwa nime set up a demo match ni tunaweza onyesha sasa. Naenda kwa view profile yangu. Alafu naenda kwa leagues.
Leagues.
So ligi yangu inaitwa Football Champions League.
Okay.
Nikifika hapa kwa dashboard ya ligi, naweza angalia ni matimu gani niko nayo. Niko na Dagoretti Lions, Terra Squad, Gor Mahia FC na FC Leopards, singewacha nyuma.
Ndio, timu zako hizo.
Hizo ni teams ziko kwa hiyo group sasa. So hapa nikikuja niweke fixtures, kuna fixture moja nataka tuanzishe just for demo purposes, tuangalie venye inaenda.
Sawa.
Sasa kuna Dagoretti Lions versus Terra Squad. Hapa nikuje, saizi ni saa ngapi? Saizi ni 5:44. Tuseme hii mechi ianze 5:45 ndo tu demonstrate.
Sasa kama kuna mechi imeanza hapo ya ligi kuu.
So ndio hiyo nimeset, ita save the time. Sasa nikikuja nikiclick hapo kama refa na ngoja mechi ianze. Unaangalia start button bado haijawaka because time haijafika, lakini time imefika sasa, start button imewaka. Mimi kama referee naweza anzisha game. Sasa hapo itauliza kama kila mtu wa Dagoretti Lions ako na kila mtu wa Terra Squad ako. Kama kila mtu ako, naanzisha mechi. So mtu yoyote mwenye ako na hii application dunia mzima anaweza fuatilia saizi ajue sasa hii mechi inaendelea ni 0-0. Mtu yoyote kwa dunia. Na pia anaweza angalia vitu zingine kama anaweza angalia lineup sasa. Lineup ni from Paul Kimani, Joseph Kamau, nao ni real players wa Dagoretti Lions, alafu pia Terra Squad.
Ndio maana sasa George mkakubaliana mara moja mshirikiane nayo, kwa sababu nyinyi na timu ndogo Maisha na ligi hizi za mtaani, niambie mmefaidika vipi?
Kuna faida nyingi kubwa sana hapa. Sababu ya kwanza ni nini?
Hizo ukiangalia hiyo app na hizo profile za wachezaji wameweka, ni rahisi sana kuweza kuidentify player na picha, timu anachezea, statistics zake, miaka yake, anacheza ligi gani, amecheza kwa muda gani. The moment ataweza kuplay hiyo game iweze kuchezwa, mimi kama shabiki naweza fuata na niweze kuona ni mechi gani inachezwa na niweze kuona score na occurrence kwa game. Kitu kubwa sana ambayo ni changamoto kwa wale wanaorganize ligi kama sisi, tunafanya kazi katika mitaa tofauti, karibu mitaa 22, na unapata ni vigumu sana kwenda na paperwork na kuanza kudocument na kuanza kustart match na kuanza kuproject match. App hii ni buttons tu, umeona akifanya ni ana click tu. Kwa hivyo inamaanisha hizi data zote ziko preloaded, na once ziko preloaded haziwezi tolewa pale. Na the moment ziko preloaded na haziwezi tolewa pale, inamaanisha mtu hawezi manipulate match, referee awezi kuwa biased ama match organizer aweze kufavor timu yoyote, but at the same time inatusaidia na monitoring juu ni real time, iko projected na unaweza iona kwa social media sites. So hii data yote inaweza chukuliwa na administrator na tuweze kutabulate now log standing bila kutoka kwa meza yako. Una follow all the matches, all the league events and activities na unazidocument ukiwa kwa meza.
Steve, hii je, katika njia moja au nyingine itasaidia katika pia kutoa ajira? Mfano FKF amenunua ama shirika lingine ambalo linasimamia ligi limenunua organization. Si pale lazima kutafutwe vijana ambao watakuwa wanajaza data. Hebu tueleze hapo.
Hapo sasa ita create ajira in the sense that inaweza kuja sasa community, kila mtu anaweza pata kitu ya kufanya because social media is in the 21st century ndo sasa itakuwa kila kitu kwa maisha ya mchezaji, kwa maisha ya fan, kwa maisha ya matimu. So hapo kuna opportunities nyingi inaweza kuwa created na the social media aspect ya hii application. Na pia for example, mtu anataka kuwa journalist kama wewe Ahmed, anaweza document mamechi in terms of ataweka mapicha, ataweka macaption na hapo atapata following yake na kuzidi kujiendelesha kimaisha. Na pia hao players wote wenye wamekuwa wakisahaulika, wachezaji wengi sana wengi sana wamekuwa talented sana, lakini hakuna mtu anawaangalia. So hii platform ikikuwa created ita empower hizi communities tuna target huko chini kwa communities.
Ni kweli. Taja jina vizuri ndio tupate yule pale nyumbani aanze kuitafuta pia kwa Google Store.
Also ni TeamUp, hiyo ni TEAMUP.
Tena
TEAMUP.
UP.
Ukisearch kwa Google Store ama Apple Store utapata kuna logo hii yenye iko hapa hii. Utaiona hiyo, alafu sasa hiyo ndio unafaa udownload na una sign up, ndio sasa upate kupata kila kitu yenye iko hapa kwa hii mechi.
Haya. Sasa nikirejea kwa ulikuwa kuna la kumalizia?
Oh, nilikuwa nataka sasa kumaliza hii mechi na kuonyesha venye bao inafungwa.
Onesha kwanza tena hiyo ndo. No, rudi hapo kwa logo watu waone. Ndio wakienda pale kwa Google
Oh, ni logo ya TeamUp.
TeamUp.
Yeah.
Tupate ile picha itakuwa mzuri. Ukienda kwa Google Store,
Una search TeamUp,
Play Store hapo.
TEAMUP. Hiyo ni kwa Play Store ama Apple Store utapata hiyo logo na hiyo ndio download.
Hapo. Sawa. Haya, malizia, tuna muda.
Oh, sasa kwa match recording screen tuseme mchezaji amefunga na huyo mchezaji tuseme ni wa Terra Squad. Kuna mchezaji mmoja nampenda sana anaitwa Dennis Wanyoike. Tuseme amefunga bao, tutaweka bao hapo na tutafute Dennis Wanyoike amefunga bao na amepewa assist na moja kwa moja na Philmax Kitole na una confirm.
Ndio. Inakwenda moja kwa moja.
Anyone around the world saizi ataona sasa kuwa Terra Squad imefunga bao moja, Dagoretti iko 0, na hii bao yenye Dennis Wanyoike amefunga itaenda kwa profile yake. Amefunga dakika ya ngapi na itahesabu at the end of the season.
Sawa sawa. George, kauli yako ya mwisho, manake naona ni mambo mazuri. Ni mwanzo tu ligi tena tutafuatilia sasa imekuwa vipi, kwa sababu nyinyi ndio wa kwanza. Hebu kauli yako ya mwisho kwa mashabiki na wachezaji.
Ningependa kusisitiza sana mashabiki waweze kwenda kwa TeamUp. Kitu ya kwanza ni wanaweza engage na community teams, wanaweza engage na grassroots soccer na pia wanaweza engage na organizers wa league kwa hii platform. Kitu ya pili, naweza emphasize sana especially league organizers. Hii ndio the new, the now kitu inafanyika saizi.
Kweli kabisa.
League organizers, hii app ni nzuri sana, ndiposa sisi tumeweza kuchukua ndio tuweze kurahisisha kazi yetu. Kwa hivyo na emphasize sana waweze kuchukua hii app na waweze kuitumia at least ku enhance football na kudocument profile na processes za wachezaji wetu.
Kuna mtu anaweza katika mtandao kuja kusponsor kama Mozart na wengine?
Wanaweza kuja kusponsor because sisi chenye tunataka ni kufanya watu wa huko chini grassroots wapate kujulikana na kusaidika kimaisha. So tunataka tukipata sasa organizations zingine zina supporting ya sports ama youth ama Tech Innovations wakuje sasa watu support tuendeleze hii kitu beyond MYSA.
Sawa. Haya, basi nafikiri kufikia hapo, hebu tupate jedwali la ligi.